Vile vile nataka nishukuru mheshimiwa ambaye ametuita hapa, ambaye ni mheshimiwa wa hapa Eldas, Mheshimiwa Adan Keynan. Adan Keynan ni kama ndugu yangu, kama vile amesema, tumesoma katika chuo kimoja na yeye ni mmoja wa wanasiasa ambao wako na sifa na tajriba mrefu katika bunge ya taifa. Mheshimiwa Keynan amekuwa mbunge safari 5, na hiyo ni kuonyesha ya kwamba amefanyia wananchi kwa njia ya kuchaguliwa karibu miaka 30. Mheshimiwa Keynan, nakupongeza, asante sana. Na mimi nataka niseme ya kwamba tutaendelea kuimarisha undugu wetu, urafiki, ndio Mungu akitujalia tusaidie watu ya Eldas na watu wa Wajir na katika sehemu zile zingine za Kenya kwa ujumla. Kwa sababu ya rasilimali ambazo zinahitajika, sio rahisi kupata sub-county mpya, sana sana katika wakati huu mgumu wa kiuchumi. Kwa hivyo ukiona tumekuja hapa, mimi nataka baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru pamoja na mimi kwanza kabisa Rais, kwa sababu yeye ndiye ameniamrisha nikuje nifanye hii kazi. Ya pili, mshukuru mjumbe wenu kwa sababu yeye ndiye amenisukuma mpaka nikakosa usingizi, mpaka nikakuja kulipa hii deni ambayo nilikuwa nimewacha. Niseme leo tumeleta sub-county mpya ambayo inaitwa Eldas South, ambaye makao yake makuu itakuwa hapa El Nur. Nataka nimtambulishe ule ambaye atakuwa naibu wa kamishna wa county hii, ambaye atasimamia sub-county hii akiwa Deputy County Commissioner wa kwanza, anaitwa Simon Mokua. Naomba akuje hapa mbele ili wananchi waone DCC wao wa kwanza ambaye ametawazwa siku ya leo. Huyo ndio DCC wenu. Na vile vile kama vile viongozi wale ambao wameongea hapa wamesema, sub-county haikuji hivi hivi na haikuji peke yake. Vile vile inakuja na idara zile zingine za kiusalama na idara zile zingine za kiserikali ambazo zitaleta manufaa na kuongeza nafasi ambazo ni nafasi ya serikali hapa, na pia wananchi watahudumiwa na hizo ofisi. Kwa hivyo wale ambao watasimamia hii sub-county chini ya DCC wetu Bwana Mokua, training yao itaanza tarehe 1 mwezi Machi kwa mwezi mmoja, alafu mwisho wa Machi tuwapatie bunduki, na mimi mwenyewe nitakuja hapa kuanzilisha hiyo pass out ya hiyo training ya NPR ambao watachunga watu wetu ambao wako pale mpakani. Vile vile masuala ya amani baina ya kaunti ya Wajir na kaunti ya Isiolo, nilikuwa nimesema ya kwamba nitatafuta pesa ambayo itatumika kusaidia wazee wa jamii kutoka hapa Wajir West na Isiolo ili waketi na watengeneze masuala ya amani na masuala ya mipaka na masuala ya kumaliza wizi wa mifugo baina ya watu wetu wa Wajir na watu wetu wa Isiolo. Mimi sasa ile kazi mlikuwa mnaona nikichapa kule North Rift ya kupigana na wezi wa mifugo, mimi nataka kuhamia North Eastern sasa tukabiliane na hao watu ambao wanatuletea kisirani hapa wakijiita Al-Shabaab. Mnataka nihamie huku? Mungetaka nihamie huku tukabiliane na hao majangili? Kwa hivyo hawa watu lazima tusukumane nao. Wameumiza umiza maofisa wetu hapa na pale, lakini nataka nitangaze ya kwamba tumenunua vifaa mpya vya kusaidia maofisa wetu ili wakisafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine Wasiweze kuumizwa na majangili. The government has acquired new mobility equipment for our security forces in Wajir, Mandera, Garissa and other areas which are affected by the threat of terror. Na hiyo vifaa tumenunua tayari, na mimi nitaanza sasa program ambayo tunaanza wiki ijayo ya kupeana magari maalum ambayo tunaita kwa kimombo armored personnel carriers, na zile zingine inaitwa mine resistant ambush protected vehicles.